Ilikuwa ni mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na wanajelajela Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 zimemalizika na kwa mara ya pili mfululizo Yanga anapata sare ya bila kufungana, yani bao 0-0. Dar es Salaam Young Africans wataendelea kusalia katika kilele cha NBC Premier League wakiwa na tofauti za point takriban 11 na mpinzani wao Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao siku ya jana waliibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya klabu ya Ruvu Shooting. Baada ya mtanange huo kumalizika na Dar es Salaam Young Africans kudondosha points takriban 2, hivyo kupata point 1, maana yake kugawana points na Tanzania Prisons. Msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameposti katika ukurasa wake wa Instagram picha ya mfungaji wa bao la kwanza kabisa siku ya jana dhidi ya Ruvu Shooting, Kibu Dennis, kisha kwa chini yake akaandika caption ya kuwalenga watani wao Dar es Salaam Young Africans. Caption aliyoweka Ahmed Ally imesema ya kuwa wamekata pumzi. Hii ni baada ya Yanga kutoa sare ya bila kufungana bao 0-0. Tukumbuke sare hii ni ya pili mfululizo hivi sasa toka sare ya kwanza waliotoa dhidi ya Ruvu Shooting huko Kigoma na kutoa sare ya bila kufungana ya bao 0-0. Hivyo hadi kufikia hivi sasa Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kusalia katika kilele cha NBC Premier League wakiwa wanawazidi Simba Sports Club tofauti ya points takriban 11, huku Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao ataupiga siku za hapo mbeleni. Na kama Simba Sports Club akishinda katika mchezo huo, basi atapunguza gap kutoka points 11 hadi kufikia points 8, hivyo kuendelea kumsogelea mtani katika mbio za NBC Premier League. Mwanzoni kabisa ilionekana Simba amekata tamaa na ubingwa wa NBC Premier League, lakini hivi sasa kutokana na kauli ya Ahmed Ally ya kuwa wamekata pumzi, inaonekana kabisa Simba wanajaribu kuwaunga Yanga katika mbio za kufukuzia ubingwa huo. Simba akibeba ubingwa huo msimu huu itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.